Serikali ya mkoa wa Mtwara imeweka mikakati ya kukabiliana na uhaba wa madawati pamoja na vituo vya afya. Hayo yamezungumzwa na mkuu wa mkoa huo Halima Dendego wakati akizungumza na mwandishi wa MCL Digital.
Nani gap ni kubwa. Mimi kata ninazo 191, lakini vituo ambavyo viko na vinafanya kazi kwa sasa ni 9 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni over 95% bado kata zetu hazina vituo vya afya. Lakini nenda kwenye zahanati hivyo hivyo, na vijiji 792. Vijiji ambavyo vina zahanati ni 222 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni zaidi ya vituo zahanati 500 na kitu zinatakiwa kuwepo hapo. Kwa hiyo gap kubwa, lakini tuna upungufu wa vyumba vya madarasa zaidi ya 5,000. Tuna upungufu wa nyumba za walimu.
Hata hivyo, mkoa wa Mtwara umeanzisha mpango wa kufyatua tofali milioni 1 kwa kila kijiji ili kutatua changamoto za ukosefu wa miundombinu mbalimbali.
Kwa sababu tuliona changamoto kubwa tuliokuwa nayo kwenye upande wa sekta ya elimu na upande wa sekta ya afya, miundombinu mingi imepungua kama madarasa, zahanati, vituo vya afya, na muda mwingi umepita kiasi kwamba wananchi wengi wanakosa hiyo huduma. Sasa ili kuzifanya hizo kazi kwa haraka zaidi, lazima tutumie rasilimali zote zilizoko katika maeneo yetu, na rasilimali namba moja ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo nikaona kwamba nguvu za wananchi pia zitumike na mchango unaokuja wa serikali, basi tuweze kuhitimisha haya mambo ndani ya muda mfupi. Ndio tukaanzisha mpango wa benki ya matofali kwamba kila kijiji kifyatue tofali milioni 1 za kuchoma, au kama watafyatua hizi za saruji 300,000. Kwa hiyo tumeanza hiyo kazi 2016 17 na tutaendelea nayo mwaka huu, na kwa kweli hali halisi tuliyoiona bado mwitikio sio mkubwa sana, lakini kwa wale ambao kweli wameitikia, umeona wamejenga sana madarasa, wamejenga nyumba za walimu, wamejenga matundu ya vyoo. Kwa hiyo tutaendelea kubanana. Tunapokuwa na tofali na mchanga na mawe katika maeneo yetu, ni rahisi sisi kuongeza vile vifaa vya viwandani ili kumaliza kwa kasi miundombinu inayokosekana.
Kufuatia agizo hilo, wananchi wa kata ya Mtopwa wametoa maoni yao.
Agizo la mkuu wa mkoa watu tumelipokea vizuri, sema tu watu wanaendelea kujipanga bado kidogo. Tunaendelea kujipanga, lakini tumelipokea vizuri na watu jinsi wanavyoendelea kujipanga, naona ili agizo watu watalitekeleza. Kituo cha afya tumechangia shilingi 5,000 na tunajitolea tu vitu vingine jana ile 5,000 5. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba nguvu yani kwa mkoa, kama kituo cha afya sisi hatuna uwezo wa kumaliza kituo cha afya, tunaomba nguvu kutoka kwa serikali, yani serikali nayo ituangalie, tusaidie.
Hilo swala ni mzuri sana na serikali tunaomba sana ituongezee nguvu juu ya hili swala la kuchangia kituo cha afya ili kiweze kwenda kwa urahisi zaidi na kuweze kupatikana uwepesi zaidi. Na wananchi wa Mtopwa tuko tayari kujitolea, tutashirikiana kwa hatua za mwanzo mpaka hatua za mwisho ambazo zitakuwa zinaendelea, na tunaiomba tu serikali tupe nguvu hima kwa hima ili tuweze kufanya nini jitihada za kushirikiana na wananchi tuweze kufikia malengo ambayo tumeyakusudia, kwa sababu hili swala tulikuwa tumelifikiria mapema.
Tumejaribu kuipokea vizuri inavyopaswa, kwa sababu nikianzia kwenye kituo cha afya walituambia kila kaya ijitahidi ichangie 5,000 5,000, na Mungu ametuwezesha tumejitahidi. Naamini 80% ya wanakata wametoa hiyo 5,000.